Kwa majina naitwa Ali Hamis Mohamed, mkurugenzi Baraza la Manispaa Mjini. Tumekuja kutekeleza kazi hii ambayo muda mrefu sana tulikuwa tunaambia wenzetu wamekaa chini ya barabara waondoshe eneo lao hili, lakini kwa bahati mbaya leo hii tumekuja sisi wenyewe kuliondosha kwa sababu umeshindwa wao wenyewe kuliondosha kwa mujibu wa utaratibu, na tulioeleza, tumeuita ofisini, tumezungumza nao, wamekubali. Sasa cha msingi kwamba ile kuja kutumia force ni kwamba wao wenyewe wamekataa. Sasa leo hii tumekuja hapa sasa hivi asubuhi ndo wanaondosha vitu vyao, kwa wamejaribu kuviondosha vitu vyao kidogo, vilivyobakia tumeviondosha sisi kupitia mtambo wetu. Maagizo ya serikali inakuwa ni amri, kama ni la amri labakia kuwa ni amri. Sasa utekelezaji uko kwetu sisi na wao. Kama mtu kakaa kwenye eneo la barabara regardless kapewa labda sika nini, lakini ni eneo la barabara ambapo tayari serikali limesema eneo hilo ni haliruhusiwi. Sasa mtu bado anang'ang'ania kukaa katika maeneo hayo. Sasa sisi kazi yetu ni kuyaondoa hayo maeneo. Sasa mtu anapolalamika basi alalamike katika maeneo husika, atapatiwa haki yake. Lakini kimsingi sisi tumetekeleza kazi yetu ya msingi na tumeliondosha eneo hili la Kilimani ambalo lilikuwa ni gumzo kwa kiasi kirefu hapa. Kwa hiyo leo hii sisi tumethubutu kuliondosha na maeneo mengine ndio tunakwenda kuyaondosha. Yako maeneo mbalimbali ambayo mengine mtu kazidi kibanda, wanajenga vibanda kwenye barabara za kupitia watu, wale ambao walishatiliwa X na wenzetu wa mawasiliano, wote wale tunakwenda kuwashughulikia.
Jacob Joseph Oware, diwani wa wadi ya Migombani. Kwa siku ya leo nimeshiriki katika zoezi hili la uondoaji wa kibanda katika maeneo haya ya Kilimani ambayo ipo katika wadi yangu ya Migombani. Katika zoezi hili kuna mambo mawili. La kwanza ni ombi, la pili ni wito. Wito wangu kwa wananchi wote ambao wametakiwa kuondoka katika maeneo ambayo sio rasmi, ambayo yametengwa na serikali kwa shughuli mbalimbali, maanake waondoke kwa ustaarabu na watafute maeneo mengine ili kuondoa mambo ambayo pengine kwa namna moja au nyingine yanawezekana yakaleta migogoro isiyokuwa na tija. Na kuondoka kwa amani inakuwa ni jambo jema zaidi kuliko kuondoka kwa kushurutishwa. Lakini mimi nifurahi kwamba eneo hili leo zoezi hili limefanyika, lakini limefanyika kwa njia ya amani. Hakuna aliyeumizwa, hakuna aliyegombwa wala hakuna aliyetukanwa. Nafurahi kwamba zoezi limefanyika kwa njia ya amani kabisa na wananchi wameridhika kwa zoezi hili, serikali kutekeleza agizo hili. Lakini ombi langu kwa serikali, ninawaomba sasa kwa jicho la huruma kabisa waangaliwe hawa vijana ambao walikuwa wamejiajiri kupitia maeneo haya, watafutiwe maeneo mengine ambayo yanastahili waweze kwenda kujitafutia riski, waendeleze maisha yao. Kama tunavyofahamu hapa walikuwa kama watu watatu wanne hivi, lakini nyuma yao kuna kundi kubwa la vijana na wananchi ambao walikuwa wakiwategemea. Kwa kuwa wamekubali kuondoka na serikali imetimiza malengo yake, ninaomba basi kwa jicho la pekee kabisa serikali nayo iangalie kwa namna moja au nyingine, ili wapate maeneo mengine waweze kuendeleza maisha yao.
Jina langu Khalid Alikombo Sheha Kilimani, wilaya Mjini. Sina kitu isipokuwa kwamba ni mambo ya sheria tu yaliyopita, kwa sababu taarifa zimetoka siku nyingi sana kabisa. Wanazo taarifa, ilikuwa limetiwa rangi siku nyingi sana. Rangi peke yake ni alama ya kwamba hapa pahala hapafai kufanya biashara. Kuwaonya wakati washapata barua na washatiliwa rangi, ni waonye wakati peshatiwa rangi na taarifa ushapata kutoka baraza la manispaa. Sina uwezo wa kuwaonya tena, isipokuwa kuwahimiza himiza tu kwamba jamani, mmeona tumeona, mmeona tumeona, basi napita na kwenda zangu. Mwito wangu kwa wananchi, tuwe wastahamilivu, maana haya mambo ni ya serikali. Kwa vile serikali haimuonei mtu, kila kitu kinachofanya ni cha serikali, kina katika rudi yake.
Wamekuja kupima banda langu bwana, mwisho hapo. Na kweli mimi baada kufika hapo kwenye mibanda hapo nikalikata, nikajenga upya. Lakini sasa mwaka huo huo nimekwenda kupeleka barua kule ofisini, nikaruhusiwa kujenga libanda. Lakini sasa tena baada ya kujenga libanda nao wangeniletea taarifa, bwana banda lako tunakuja kubomoa kama kesho kesho kutwa, tunahitaji vitu vyako ingiza ndani wabomoe banda. Lakini sasa nashangaa wamekuja kubomoa banda, vitu vyangu wamechukua, wameondoka navyo. Je, vitu vyangu nitavipata lini? Au vitu vyangu nitavipata vipi? Na jinsi na hesabu ipi? Na vitu wanavyochukua hawakupi vile vile. Kama wamechukua mikoba 100 wanakupa mikoba 50. Hiyo mikoba 50 hasara ya nani? Hasara yangu mimi. Na tayari serikali imeshatuambia vijana mjiajiri. Sisi tumejiajiri, hatuna kazi, hatuna elimu, hatujasoma.
Ajira zetu ndo kama hizi hapa, tuna watoto wanasoma, tuna familia, tuende wapi tukaibe? Na si wengine kuiba hatuwezi. Tufanye kazi gani? Hii floor mimi nimekodi pale walipovunja vile vile pale mimi nimekodi, sio sehemu ya manispaa, ile ni sehemu ya watu binafsi. Nimekodi, nimekodi nalipa. Unaona bana, wangekuja mimi wangenipa taarifa bana, banda lako kuanzia kesho ondosha vitu vyako, bomoa banda, na barua yangu mimi iko kule kule manispaa. Mbona jibu mimi hawajanipa? Nifanyeje? Barabara sisi walikuja kutuambia hivi, barabara itakapobomolewa hapo kweli hakuna ruhusa kupanga wapi barabarani, lakini barabara zenyewe hazijabomolewa, kuna michoro tu hapo rangi nyekundu, hajabomolewa barabara. Sio wenyewe tunasubiri barabara ibomolewe, hatukai barabarani, lazima tutapata fremu zenye uhakika, tutazidi kufanya biashara zetu, lakini barabara yenyewe haijajengwa.
Ya kupaka
Sisi alama mmetupa hapa ya mwisho, tuishie hapo bati letu. Na kweli sisi bati letu kweli haya mabati tumeyapunguza mwisho hapo.
wametucholea wenyewe mstari, wametucholea.
Hapo wenyewe wamechora, hapo wenyewe hapa wamechora.
Sasa leo wanatugeuka.
Sasa leo watu wanakuja kudumomolea na mikoba yetu tunachukua, mabegi yetu tunachukua. Kwa sababu gani?
Kwa majina naitwa Mwajuma Maulidi Banka au Mama Dula. Nafanya kazi Magomeni maeneo ya Makada. Mi nasikitika sana na mi ni mnyonge, ni mwanamke ninasomesha watoto, nategemea kupitia riziki yangu na sina sehemu ya kutegemea zaidi ya hapo, na mlituambia tusifanye biashara hapo. Sasa tulikuwa tunataka mtuoneshe tuende tukafanye kazi wapi, tukafanye biashara zetu wapi, ili tupate riziki pamoja na watoto. Kwa kweli kwa mimi nimesikitika sana, maana ndo kila kitu nategemea hapo, na mzigo wangu umebebwa wote, na sina cha kufanya, na sijui leo nitaishije na watoto wataishije. Tunaomba serikali mtusaidie, mtutafute sehemu pa kwenda kutafuta riziki ili tupate kusomesha watoto na mahitaji mengine. Tunadaiwa kodi, kila kitu kinatakiwa kupitia biashara kama hiyo. Sasa serikali naomba mtutafutie sehemu ya kufanya biashara ambayo ilikuwa sahihi, maana mmetuvunjia, mmebeba vitu vyetu na hatujui tukauzie wapi. Tunataka mtuelekeze sehemu ambayo tutakayoenda kufanyia kazi ya kutafuta riziki sisi pamoja na watoto wetu.
Ni kuwa ni mfanyabiashara katika eneo hili. Mimi nimepangisha tu hapa kama mpangaji, lakini kitu ambacho kilichojitokeza leo hapa, hii taarifa mimi nimeipata ndani ya siku 3 nihame. Umeona? Kwa haraka haraka ni ngumu sana, kwa sababu sijui hata pa kuelekea wapi, hata ukiangalia vifaa vyangu viko pale. Lakini nikajaribu kufuatilia kwa mwenye nyumba mwenyewe jinsi anavyoelezea, inaonekana hapa kuna nguvu ya mtu, kuna nguvu ya mtu, yani hapa hakufanyiki haki. Naamini kweli inaweza kuwa imezidi barabara, lakini ninavyojua hifadhi ya barabara, wanapokata barabara huwa wanakuambia saizi hii kata, saizi hii inabaki. Lakini ukiangalia hata hili eneo limezidi kule, na hili eneo hii jengo la zamani lipo nje hapa. Kwa hiyo ikiwa huyu amezidi barabarani, huyu ambaye yuko hapa bado yuko eneo hili hili, hapa kuna tatizo. Yaani hapa kuna tatizo vile vile, ingawa huyu pengine amezidi kwenye barabara na huyu ambaye anakuja anabomoa pia ana tatizo lake binafsi. Hilo mimi ndo naweza kusema kilichofanyika hapa sio sahihi, sio sahihi upande fulani. Kwa upande wao ni sahihi, kwa kila mtu anaelezea kwa jinsi ilivyo. Umeona, kwa sababu hii ni sehemu ya mzee ambaye anamiliki na miaka kibao. Kwa hiyo unakuja ghafla ghafla tu unamwambia bomoa, unampa muda mfupi, hata mwezi hata miezi mitatu, sio muda mrefu, kwa sababu ni sehemu ambayo ishaishi karibuni miaka 8 7. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu uje uniambie ni bomoe wakati ni sehemu ambayo namiliki, ni lazima na mimi nijitetee jinsi gani naweza kusolve hii mali yangu ibaki kwenye mikono yangu. Kwa hiyo kabla huyo mzee hajapata chochote ambacho anaweza kusaidiwa hapa, ishakuja ishabomolewa. Mimi ndo nimepanga ile eneo. Nimeanza kupanga hapa sijakuta X. Na hii X nimeshapanga miezi kibao, ndo nakuja kushangaa tena barabara zishapita kama mnavyoona hapa tulipokanyaga. Barabara ishapita ya kwenda wa miguu na barabara lami ishapita. Kwa hiyo kama tulikuwa tumezidi barabarani wangetuambia labda ondokeni hapa mita kadhaa. Tungejitahidi sisi tukarudisha nyuma. Mimi nafikiria waendelee kuliangalia zaidi, kwa sababu jua kuna wengine ni viongozi lakini wanatumia nguvu zaidi kuliko utaratibu. Hicho tu wakiangalie zaidi.